Associated Press, of course unaifahamu, sina haja kuieleza. Ramadhan Makame kutoka gazeti la serikali Zanzibar Leo, yupo around. Kuna Abdalla Mfaume ambaye ni rais wa Zanzibar Press Club, na pia tumemchagua mtu kutoka nyumba yako ya Ikulu ambaye ni Mwatima Rashid Issa, kitengo cha habari. Kuna Suleiman Seif ambaye ni mshauri media consultant, na Nasr Nasor kutoka TAMWA. Mheshimiwa, hao ndio wajumbe ambao waliongoza jahazi hili kwa mafanikio makubwa, lakini pia sina budi niwashukuru sponsors ambao waliweza kutusaidia kufanikisha malengo. Ningependa kila sponsor nimwite hapa, lakini time hatuna, kwa sababu inabidi aje kushukana. Lakini sponsor number 1 ni wewe mwenyewe Mr. Hussein Mwinyi. Sasa ningekuita hapa ilikuwa tabu, lakini ni moja sponsor number 1 ambao kitendo cha kukubalia kilitupa faraja kubwa moja kwa moja. Lakini wa pili ni makamu wa pili wa rais. Tulipokwenda kumwalika nilimwambia kwamba tukikwama tutakufuata, na yeye akasema nifuateni mna tabu, na kweli tulimfuata na ametusaidia sana. Nakushukuru sana mheshimiwa. Ingawa mara nyingi wananichanganya hasa kwenye baraza la wawakilishi na anapoipongeza klabu kuishinda Al Ahly Simba anasema ushindi mdushu, lakini ameipongeza. Kwa hivyo namjua msimamo wake. Hata watu wengine waliniuliza Dr. Hussein Mwinyi siku ile fainali yuko wapi, Simba au Yanga? Ni swali gumu, muulize mwenyewe atasema atanijibu, akamwambia inshallah. Mheshimiwa, pia sponsor namba 3 ni waziri wetu wa habari. Kwa kweli ni mpiganaji aliyeonyesha mafanikio na ushirikiano wa hali ya juu kabisa. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutuahidi na kwa kutuambia kwamba mkikwama njooni tutakusaidia, na kweli umetusaidia, tunakushukuru sana. Lakini pia kuna sponsors wengine ambao walisaidia ni ZSSF wametusaidia, na kuna kizuri wa sponsor wengi watakujitokeza, lakini hatukuwahitaji kwa sababu tulichotaka kilitosha. Sasa sisi tunakaa fitina balaa, kwa hivyo tulisema hao wanatosha. Lakini pia tunamshukuru mbunge wa jimbo la Mpendae Mheshimiwa Tawfik Turki. Simama mheshimiwa tukuone bwana. Asante. Kwa kweli ametusaidia sana. Maji yake tunapata yana raha zake. Na kwa hivyo mheshimiwa, hao ndio watu ambao waliweza kutusaidia kufanikisha malengo hayo. Kwa maoni tu mheshimiwa kwamba patakuwepo na mapendekezo ya sheria ya habari kwa wadau wa serikali kupata sheria ambayo itaweza kuleta kuimarisha sekta ya habari kwa maendeleo ya taifa ambayo itakuwa presented hapa. Kutokana na kuwepo kwa mswada huo wa sheria habari, pia tumemwalika naibu spika na baadhi ya wajumbe wa kamati inayosimamia sekta ya habari ili waisikie na itapokuja huko barazani kidogo njia iwe nyepesi. Na matarajio yetu kwa malengo haya yataweza kufikiwa kwa tunaona juhudi mbalimbali ambazo zinachukuliwa na serikali ya awamu ya 8 katika kuwaletea maendeleo wananchi wake pamoja na kuhamasisha uwazi na uwajibikaji. Hatua kubwa ni uzinduzi wa juzi tu wa app ya Sema na Rais Mwinyi ambayo imeeleza jinsi serikali hii inavyotaka kuwa karibu na wananchi na kuwarahisishia mambo, hali inafanya hata sisi waandishi wa habari tuone ile vision imekwenda ya awamu ya 8 kwamba na sisi tunahitaji kutoa ushirikiano na ni moja ndio nguzo hii. Mheshimiwa Rais, nikupongeze sana. Sisi wanahabari nje watu wanasema na kuna tunasikia yale maneno, labda ndio hapo itakusaidia kusikia yale maneno ya nje, maneno wanakuwa huyasikii, lakini watu wanafurahi, wanashukuru sana mwendo wa serikali unapokwenda, tunavyoona kitendo chako cha kwenda misikitini kimekuwa gumzo kubwa. Yaani sasa hivi watu waulize rais msikiti wa kitaifa atakwenda, mpaka waulize leo Hussein Mwinyi anasali msikiti gani, watu watakwenda kusikiliza kwa sababu message iliyotupa ni nzito, ni ya ukweli na ya uhakika. Mheshimiwa, nakushukuru sana kwa hiyo. Hata kitendo chako cha kwenda kusali msikiti wa Garagara sio rahisi. Kuna kama unakwenda Gaza. Watu wanajenga ukuta, akija mwingine anaweka ukuta juu, akija mwingine anajenga, lakini wewe umevunja upita. Na watu wanakushukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana, uendelee na mwelekeo huo huo. Tunaamini kama tutafanya kazi kwa kuaminiana, kushirikiana, tutaweza kujenga Zanzibar tutakayo na pia kuleta maendeleo haraka na ufanisi, kwani sekta ya habari ni muhimu na muhimili wa utawala bora. Mheshimiwa, mimi kwa ufupi nilitoa hiyo tu kwamba mada tutakuwa nazo mbili, moja hiyo sheria, nikichukulia kwamba ahadi yako wakati wa kampeni ulituahidi kwamba sheria yote yenye matatizo, sheria si msahafu, inabadilika. Kwa hivyo mwenyewe kukaa na kupendekeza nini ninachotaka na serikali itafanya. Kwa hivyo na imani kabisa kwamba you can do that. Na mada ya pili ni sekta ya mawasiliano, ya hasa ya social media sasa hivi imekuwa kubwa, vipi itumike katika kuendeleza gurudumu hili ambalo ni muhimu. Nimalizie Mheshimiwa, nipenyeze hapa kidogo kilio cha wanahabari, mtindo wa labda ule kitumbua au kitafanya uteuzi kutangazwa wakati wa usiku, pamoja na kwa kidogo vyombo vya habari vingine tunaumia, tunapigwa bao, kwa sababu ikitoka taarifa jioni social media wanawahi hapo hapo papa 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 all over the world. Sasa sisi ni magazeti, TV, siku ya pili nikipeleka habari, wale habari ya jana hii Hussein Mwinyi kisharuka zamani. Sasa tunaomba tu wanahabari wengi kwamba mheshimiwa, hiyo kidogo iangalie itoke mapema ili ni sote tuwahi kufanya hivyo. Nisema penyeza. Mheshimiwa, kwa kumaliza ni kwamba tuna imani kabisa sisi waandishi wa habari na imani na mwenendo wa serikali, endelea, tuko na wewe, kwa sababu we see the vision which is mbele, ambayo inahitaji uwezo kufanya peke yako, inahitaji msukumo wetu sisi. Kwa hivyo sisi tutakuunga mkono, changamoto zetu najua tutazishughulikia, tutapatikana mwamko. Tunashukuru sana. Usijali maneno yanayosemwa nje. Maneno ni kawaida. Hata wengine wanasema unaiga labda style kama kutumbua, labda kama anavyofanya siku JPM Magufuli. Mimi sio tatizo. Namalizia tu kwa wataalamu, kuna sehemu moja ile ya Kiingereza inasema, to build a strong team you must see someone else's strength as a complement to your weakness but not a threat to your position and authority. Keep on keeping on. Yes, you can. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana, asante sana kaka mkubwa. Mheshimiwa, kwa ruhusa yako, huyu tunamwita kaka mkubwa, manake wakati mwingine kuna mambo unaona leo tumemvisha suti na si mambo yake. Sasa ilibidi kamati ifanye kazi ya ziada, tupige simu mpaka nyumbani ili mwenyekiti wetu tumvishe suti. Asante sana mwenyekiti. Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Hussein Ali Mwinyi, sasa hivi basi umefika ule muda wa kuwasilisha mada na kakaangu Suleiman bin Seif, mshauri wa vyombo vya habari na mawasiliano, ambaye pia ni mwandishi mkongwe, yeye basi atakuja kutuwasilishia mada inayozungumzia mapendekezo ya wadau wa habari dhidi ya mswada wa habari. Karibu sana, ukumbi unakusubiri.
Asante. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais Hemed Suleiman, waheshimiwa mawaziri, viongozi mbalimbali wa chama na serikali, itifaki imezingatiwa. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi nianze kutoa pongezi zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais pamoja na safu yake yote ya uongozi pamoja na wadau mbalimbali wa habari kwa dhamira na lengo la kutoa si kilio, lakini kuelezea kidogo changamoto zilizopo na wapi tumetoka katika muktadha mzima wa sheria ya habari. Mheshimiwa Rais, Tumetoka mbali sana katika suala hili la sheria ya habari kupitia katika changamoto mbalimbali na fursa mbalimbali, lakini nianze tu kidogo katika historia hiyo ya sheria hizi za habari, kwamba kihistoria tunaelewa Mheshimiwa Rais kwamba tasnia ya habari ina umri mrefu sana, ikizingatiwa kuwa habari ilikuwepo tokea kuumbwa baba yetu Adam na kushamiri wakati wa Nabii Nuhu alipokuwa akilingania jamii kuingia katika wokovu wa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii maana yake ni kwamba imetoka mbali hii suala hili la habari. Hata wakati wa Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salam, historia inatueleza bayana kuwa alikuwa akipata habari huyu kupitia kwa yule ndege alikuwa anaitwa Hudhud. Hudhud alikuwa ni ndege ambaye anachukua habari na kuleta habari, akitafuta na kutoa habari hizo kwa uhuru bila ya pingamizi. Na suala la leo tunazungumzia suala la uhuru ambao tunaamini ya kwamba uhuru wetu huu wa habari utakuwa bila pingamizi vile vile katika kuakisi historia ambayo imepita hizo zama za kale, lengo likiwa kutoa habari na kupata habari na kupeleka hadi hii leo. Tunashuhudia na kujifunza kwamba habari ni haki ya msingi ya kikatiba karibu nchi zote duniani. Tokea wakati huo tasnia ya habari imekuwa ikikua kadiri dunia inavyobadilika kimaendeleo, sambamba na ukuaji wa sayansi na teknolojia. Mheshimiwa Rais, ni ndugu wanakongamano wote zangu, pamoja na tasnia hii kubadilika kitaifa na kimataifa, lakini uhuru wa vyombo vya habari haukuwepo. Kama ulikuwepo basi ulikuwa finyu sana, na hususan katika mataifa ambayo yalikuwa yametawaliwa au kukaliwa kimabavu na mataifa yenye nguvu. Hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, tangu tulipopata uhuru hatukuwa na fursa hiyo vilivyo. Ni serikali pekee ndio ilikuwa ikimiliki vyombo vya habari na ilitangaza yale yaliyokuwa na maslahi yake na sio kutangaza na kuandika kasoro zake. Hizo ni zama za zamani kidogo. Ndugu wanakongamano, Tanzania tuliendelea na hali hiyo kwa miaka mingi hadi ilipofika mwaka 1976 ilipoanzishwa ile sheria ile ya magazeti ya Newspaper Act number 3 ya mwaka 1976 na ile ya Registration of Newspaper, News Agencies and Books. Hii ni sheria ya usajili wa magazeti, wakala wa habari na vitabu nambari 5 ya mwaka 1988 kwa upande wa Zanzibar. Tanzania kwa kuona umuhimu wa kuwepo uhuru wa habari ililiingiza jambo hili katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya Zanzibar ibara ya 18 inayotoa haki ya uhuru wa mawazo, haki ya kutafuta, kupokea na kutoa habari na haki ya kufanya mawasiliano ambayo ni hatua muhimu sana katika kutafuta habari. Aidha, imeruhusu haki ya mtu kupewa taarifa ya matukio muhimu kwa maisha na juu ya shughuli za wananchi kuhusu masuala yao ya kijamii. Pia imeainishwa katika katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 katika kifungu cha 18 mabano 1 na mabano 2 ambayo imeeleza hayo hayo. Kwa hiyo katiba zetu zote, Mheshimiwa Rais, tunajua ya kwamba zimetoa haki ya msingi ya kutoa na kupokea habari. Hili kwa kweli ni jambo jema. Uhuru wa habari hapa nchini sio wa kiwango cha kutosheleza kiasi ambacho wanataaluma wa habari na wananchi wanakililia. Lakini kwa bahati mbaya, kama wanasheria wanavyosema, kuwa zipo sheria ambazo kwa tafsiri iliyopo ni kuwa haki inatolewa kwa mkono mmoja upande wa kulia na kuondolewa kwa kutumia mkono wa pili, yani wa kushoto, clawbacks clause zinaitwa hizi. Ndugu wanakongamano, ndio maana lengo la kuondoa dosari au wasiwasi huo, hivi sasa kuna marekebisho makubwa ya sera na sheria za habari katika serikali yetu. Naelewa kwa baadhi yetu tumesikitishwa sana kwamba suala hili limechukua muda mrefu, lakini nataka niwakumbushe ndugu zangu walivyosema wahenga kuwa penye nia pana njia, hasa tukizingatia kuwa sera ya usajili wa magazeti, wakala wa habari na vitabu namba 5 ya mwaka 1988 ilifanyiwa marekebisho makubwa kwa wakati ule kwa ule wakati wa sheria namba 8 ya mwaka 1997. Katika awamu zilizopita juhudi zimekuwa zikifanyika kurekebisha kasoro zilizopo za sheria ya habari, lakini tumekuwa tukihisi kwamba sheria hizo zimepitwa na wakati Kiasi ambacho uhuru wa habari umekuwa finyu kidogo. Hata hivyo, Mheshimiwa Rais na wanakongamano wenzangu, inafaa tutafakari kwa makini maeneo hayo, na kwa kiasi fulani inafaa kupongeza hatua hiyo iliyofikiwa kwa sasa. Katika hatua hizo taratibu zimefuatwa na kukaa na wahusika, wadau mbalimbali wa habari katika kuzitafutia ufumbuzi changamoto za sheria hiyo. Kongamano hili ni ithibati tosha. Ni ithibati tosha kwamba tasnia yetu ya habari inathaminiwa sana, na hili tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wote kwa jumla. Inathaminiwa tasnia yetu ya habari, na ndio maana hata viongozi wetu wa nchi tumeshuhudia sasa hivi kwenye kongamano hili muhimu katika wanatafakari na kupeleka mbele sheria hii ili iwe rafiki kwa wadau wote. Sasa Mheshimiwa Rais pamoja na kongamano wenzangu, kuna mchakato mbalimbali ambao rasimu hii ya sheria za habari za wadau wa Zanzibar imepitia kuanzia mwaka 2000 hadi hii leo. Wadau mbalimbali walikuwa wamepitia, na itakumbukwa wazo la kufanya mapitio ya sheria za habari Zanzibar limekuwa likijitokeza kwa nyakati tofauti. Kila inapotokezea Baraza la Habari kufanya mikutano na wadau katika mafunzo mbalimbali yanayofanyika kwa waandishi wa habari. Aidha, itakumbukwa kuwa mikutano mbalimbali imefanyika na kuwashirikisha wadau wote tangu chini hadi juu, na mikutano mbalimbali imefanyika na wadau mbalimbali, wataalamu mbalimbali wameshiriki katika kuifanyia hii sheria ya habari iwe rafiki. Vikao vingi vimefanyika vya Unguja na Pemba, Mheshimiwa Rais. Baada ya hapo sasa makubaliano yalikubalika katika wadau hao, na kwa kweli kiwango ambacho kimefikiwa basi imekuwa ni cha kuridhisha kwa kiasi fulani. Katika mwaka 2010 Mheshimiwa Rais, kutokana na mabadiliko ya serikali ya Zanzibar baada ya uchaguzi wa Oktoba 2010 na kuundwa kwa serikali ya Umoja wa Kitaifa JNU, ujumbe wa Baraza la Habari ukiongozwa na aliyekuwa makamu wa rais wa baraza Bi Mariam Hamdani, katibu mtendaji wa baraza ndugu Kajubi Mukajanga, katibu wa Baraza la Habari MCT, na maofisa wengine kutoka Baraza la Habari walikutana au tulikutana na waziri wa habari wakati huo, utalii na michezo, Mheshimiwa Bilahi Jihadi Hassan tarehe 17 Machi 2011. Kwa kweli historia hii ilianza zamani ya kuenda katika kwa face viongozi mbalimbali katika kuwaeleza nini kimefanyika katika vikao vile vya wadau. Sasa Mheshimiwa Rais, kwa kweli historia ni ndefu kutoka hapo mwanzo tulipoanza mchakato huu hata kufikia hapa, lakini kutokana na muda basi nataka na kongamano wenzangu pamoja na Mheshimiwa Rais na viongozi wote wa hapa tujue tu kwamba hii sheria ya kurekebisha haya mambo hatukukurupuka, lakini tulianza hatua baada ya hatua kwa kutokana na taratibu ambazo tulizipanga. Sasa Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nieleze kidogo changamoto na mapendekezo yetu ya ziada katika muswada wa sheria ya huduma za habari Zanzibar ambao tunaupendekeza sasa. Hapa tumeona kuna mambo mengi kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba kuna zile clawbacks clause na nyingine kama hizo ambazo tunahisi kwamba sisi wanataaluma wa habari, waandishi wa habari, wadau mbalimbali inatukwaza kidogo. Na kama tunavyojua habari si ya wanahabari peke yao, habari inahusiana na jamii yote inayohusika. Sasa tuliona kwamba muswada huu unaonyesha kwamba mkurugenzi wa idara ya habari maelezo umempa madaraka makubwa Mheshimiwa Rais ya kufanya maamuzi bila ya kuwa na chombo cha kumshauri juu ya maamuzi hayo. Kwa msingi huo ni vyema kuwepo chombo cha kushauriana katika maamuzi ya masuala mbalimbali yanayohusu tasnia ya habari kama vile maombi ya leseni, kufungia chombo cha habari na mengineyo kama hayo. Hili tuliona kwamba kidogo limetukwaza. Wakati mwingine inaweza kufungia chombo tu bila ya maelezo sahihi ambayo sisi wadau wa habari hatunahisi kwamba sio rafiki, inatukwaza. Swala jingine, Mheshimiwa Rais pamoja na wanakongamano wenzangu, ni kwamba muundo wa Baraza la Habari la Zanzibar lililotajwa katika ile sheria kuonekana kama kitengo tu cha idara ya habari maelezo badala ya kuwa chombo kinachojisimamia wenyewe cha kujitegemea bila ya kuingiliwa katika masuala mbalimbali ya tasnia ya habari na mawasiliano, uweledi, haki na haki ya wanahabari na mambo kama hayo. Sasa tuliona changamoto hiyo ipo, lakini kutokana na juhudi ambazo tunaziona Mheshimiwa Rais pamoja na safu ya uongozi na wanajamii wote kwa jumla, tunashukuru sasa hivi tuseme alhamdulillah kwamba mwelekeo tunaokwenda sasa hivi chini ya jamadari wetu huyu kwa kweli unakwenda very positive, unakwenda katika muktadha chanya.
Baraza la Habari la Zanzibar, Mheshimiwa Rais, linalojitegemea liundwe tunavyohitaji sisi kwa mtindo au mfumo shirikishi kitaaluma, pamoja na kuzingatia matakwa ya taaluma ya habari na sheria kwa sifa za mwenyekiti anayependekezwa baada ya kutangazwa kwa nafasi hiyo. Aidha, sheria itambue kuwepo mabaraza huru katika tasnia ya habari. Aidha, muswada huu haujatambua taasisi na asasi za habari ipasavyo, Mheshimiwa Rais, na badala yake zimetajwa tu klabu za waandishi wa habari Zanzibar, taasisi na asasi za habari ziwekwe bayana pamoja na kuainishwa majukumu yake na misingi katika maendeleo ya tasnia ya habari. Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wanakongamano wenzangu, kuna suala la maafisa habari katika wizara mbalimbali. Sasa maafisa habari hawa kutambuliwa kwa kiwango cha elimu kile cha shahada. Sheria iweke bayana kwamba afisa habari anaweza kutambuliwa kwa kuwa na shahada ya kwanza ama diploma inayoambatana na shahada ya kwanza ya fani nyinginezo zenye mnasaba na taaluma ya habari na mawasiliano. Hapa nakusudia kusema kwamba kuna taaluma yenye mnasaba. Inaweza kama pengine afisa habari ana utaalamu wa masuala ya uandishi kama journalism, lakini kama ana taaluma vile vile ya mass communication au public relation, basi huyu vile vile anaweza akaingia katika uga huo. Mwandishi wa habari wa kujitegemea kuwa na ulazima wa kupata udhamini wa chombo cha kujidhamini wakati wa kuomba kitambulisho. Waandishi wa habari vile vile wanapata idhilali kubwa wakati mwingine, wao wakati mwingine hawana chombo cha kujidhamini. Kwa hivyo tunaomba vile vile kwamba hawa pia watambuliwe na kuweza kupata udhamini huo. Ni vyema kuweka utaratibu wa kujidhamini wenyewe kwa wale waandishi wanaotambuliwa ama hata kupitia klabu za waandishi wa habari ama vyama vya kitaaluma. Hapa nakusudia kusema, Mheshimiwa Rais, ni kwamba kuna waandishi wengi sasa hivi Zanzibar tunao, kuna waandishi wa kujitegemea, lakini sitaki nitumie jina lililokuwa kidogo linaweza likakwaza. Tunaitwa hivyo wakati mwingine kuna waandishi makanjanja, wale ambao hata aya ya Qur'ani iliyosomwa kwamba wakati tunaandika basi tuwe na hadhari kubwa, tusitie fitna, tuseme ukweli. Alfitnatu ashaddu min alqatl. Kwa hivyo unapoandika vitu kama vile, wakati ukipata taaluma basi ujue kwamba wewe unajiangamiza wewe mwenyewe kwanza, halafu unaiangamiza jamii iliyokuzunguka, kwa sababu habari, sekta hii ya habari, fani hii ya habari, ama unaweza ukabomoa au unaweza ukajenga. Kwa hivyo sisi tusiwe miongoni mwa kubomoa, tuwe miongoni mwa kujenga. Wanahabari wote wanahitaji kutumia vyanzo vyao vya habari, Mheshimiwa Rais, vya siri bila ya hofu ya kulazimishwa kuvitaja isipokuwa kwa amri halali ya mahakama au pale ambapo maslahi ya umma yanazidi umuhimu wa siri. Wakati mwingine unalazimishwa kutoa zile sources zako, kwamba pengine labda wewe source umepata wapi habari. Kuna habari nyingine hususan katika investigative reporting, zile habari za uchunguzi, wakati mwingine unamhifadhi yule aliyokupa zile habari, mradi tu habari ile ile ya kweli. Sasa wakati mwingine unakuwa unalazimishwa umtaje yule source wako ni nani, umezipata wapi wewe na hivi na hivi. Kwa hivyo tunachoomba katika sheria hii, katika mswada huu, basi kuwe na tahfifu kidogo katika kulazimishwa kutaja wale, isipokuwa tu isipokuwa kama kuna madhumuni maalum. Mamlaka ya mahakama inapaswa kuweka mipaka kwa tafsiri ya sheria za uchapishaji wa habari zinazohusu usalama wa taifa na siri za serikali, ili mradi sheria yenyewe iwe nzuri, za lazima na umuhimu katika jamii ya kidemokrasia na utawala bora, ili umma usinyime habari muhimu bila sababu ya kutosha. Mheshimiwa Rais juzi hapo umezindua zungumza na Dr. Mwinyi. Huo ni uwazi, hiyo ni transparency, huo ni utawala bora, huo ni uadilifu, hiyo ni hikma. Kwa hivyo na sisi tunachotaka kusiwe na habari zile zinazofichwa fichwa labda kwa maslahi ya umma. Hii maslahi ya umma ni kitu gani? Tafsiri yake ni kitu gani? Kwa hivyo kuna tafsiri kadha wa kadha katika wanazuoni mbalimbali wenye kutafsiri maslahi ya umma. Kwa hivyo mahakama iweke bayana kwa maslahi ya umma ndio nini, na hizi tafsiri zinakuwaje kwa maslahi ya jamii, kwa maslahi ya wadau wote wa habari na jamii kwa jumla. Mheshimiwa Rais, vyombo vya habari lazima kuepuka kuzipa umuhimu usiostahili makala na tahariri zinazoashiria au kuendeleza vurugu, chuki na ubaguzi kwa misingi ya dini, rangi, ukabila, ambavyo vinaweza kusababisha kutokuelewana au kujenga ubaguzi wa kijinsia na aina nyingine za ubaguzi ya kijamii. Hapa Mheshimiwa Rais, hivi vyombo vya habari tunajua kwamba viko baadhi ya vyombo vya habari, sitaki kuvitaja hapa, ya ubaguzi fulani hivi, kuna kidudu fulani.
Ubaguzi, tutoke huko sasa kwa waandishi wa habari, tuelewe waziwazi ya kwamba hatutaki aina yoyote ya ubaguzi. Tuchukue mfano anaotuonesha kiongozi wetu pamoja na safu yake. Hakuna swala la ubaguzi. Sasa hivi tunaona nchi jinsi ilivyo, imetulia, kuna amani, utulivu, mshikamano na kupendana. Wenzangu waliotangulia hapa, hata kwenye sitaki kurejea, lakini wenzangu waliotangulia hapa wameeleza waziwazi Mheshimiwa Rais kwamba sisi wanahabari tuna macho zaidi ya mawili, huwa tunaangalia katika daladala tunamoingia, kwenye vijiwe humu, hata vijiwe vingine vilivyokuwa pengine unaweza ukahisi kwamba tunaweza nikaishi nao vizuri au naweza nikakaa nao, lakini wanazungumza juu ya sifa zako na katika hakika yake iwe katika usalama, utulivu na amani. Kwa hivyo zile makala zile na tahariri zile ambazo zinaashiria ashiria, zina mwelekeo, zina nusa nusa habari hizi za kubagua bagua, hizo tunazipinga kwa nguvu. Wamiliki vile vile wa vyombo vya habari, Mheshimiwa Rais, walazimishwe kuwawekea bima waandishi wa habari katika kutekeleza majukumu yao, na chombo kitakachoshindwa kufanya hivyo basi hatua za kisheria zichukuliwe. Tumeshuhudiwa kabisa kwamba waandishi wa habari wa Zanzibar ni kwamba wanakwenda wakati mwingine katika mazingira magumu, volatile situation, Mheshimiwa Rais. Kuna sehemu nyingine ambazo ni very sensitive, waandishi wa habari wanakwenda wanajitolea. Sasa wakati huo mwandishi anarudi hata bima hana, linalomfika kule hajui afanye nini sasa, aende wapi? Japokuwa mabaraza ya habari haya ambayo tunataka iingizwe katika sheria yapo, yatakuwepo, tunaamini hivyo. Kwa hivyo suala la bima ni suala, Mheshimiwa Rais, na hili ni ujumbe ambao sote kwa pamoja tunautoa huu kwamba ona wale wa vyombo vya habari basi walazimishwe kabisa katika kuwawekea bima waandishi wa habari au nakusudia hao wamiliki. Aidha, kwa waandishi wa habari na wamiliki wajenge kuaminiana, waondoe misuguano katika jamii na wajenge daraja la majadiliano kwa kuonesha njia mbadala za utatuzi wa matatizo, kuhakikisha katika kazi zao wanakuwa wasimamizi wa viongozi, watchdogs. Hili ni suala la jukumu vile vile la mwandishi, watchdog, kwamba unamwangalia kiongozi. Kuna baadhi ya viongozi tunashukuru kwamba sasa hivi Mheshimiwa Rais, binadamu ni kiumbe dhaifu, wakati mwingine anaweza akafanya makosa. Kwa hivyo sisi kama waandishi wa habari tunaangalia, tunatizama na viongozi vile vile. Anaokwenda katika muktadha uliokuwa sio, si sahihi, basi huyo asemwe tena hadharani. Maanake hadharani kwa maana ya kwenye magazeti, kwenye radio, kwenye television, kwenye social media na kadhalika. Viongozi hao kwa wale wanaoongoza kuepuka rushwa, rushwa ni adui wa haki tunajua, na ubadhirifu wa mali za serikali. Sasa hivi Mheshimiwa Rais umekuwa katika juu bandarini kule tumeshuhudia fedha iliyopatikana kwa miezi miwili, yani sijui hata nizungumze nini, ni fedha ambayo kwa miezi 6 ilikuwa inapatikana hapo zamani. Hatutaki kushtaki, hatutaki kufukua makaburi kama ambavyo unazungumza siku zote, lakini tafsiri inakuja kwa waandishi wa habari. Tunajua tuna vitu tunaita uchambuzi sisi wa habari, tunafanya analysis ya habari. Mheshimiwa Rais anapozungumza jambo hili kakusudia nini? Wakati mwingine huwezi kusema tu hadharani, kwa sababu kama mzee wako amefanya makosa, basi huwezi ukamwambia maneno pale pale, lazima utumie busara, uadilifu na hikima. Mheshimiwa Rais, nikihitimisha pepa yangu hii ambayo napenda kuwashukuru wanakamati wenzangu na wadau mbalimbali ambao tumeshirikiana sana katika kuitayarisha pepa hii. Tujue tu kwamba jamii inapozungumzia juu ya swala juu ya utawala wa sheria, basi haina maana kuwa nchi inazungumziwa inafuata sheria nzuri bila utekelezaji wa mambo mbalimbali nchini humo. Unafuata sheria ambazo nchi hiyo imejiwekea. Kwa muktadha huo, wengi wetu hapa ndani tunatarajia marekebisho ya muswada wa sheria hii iwe rafiki kwa minajili ya kutoa uhuru mpana kwa waandishi wa habari, tofauti na hapo kabla kuanzia mwaka 1988 hadi mwaka 2020. Kuwepo kwa changamoto za kutozingatia utawala wa sheria na mfumo mzima wa kutochukua hatua dhidi ya wakosaji kutaashiria tatizo hata kwa waandishi wa habari, kwani watatekeleza wajibu wao kwa nidhamu ya woga. Mapendekezo ya wadau wa habari Zanzibar yanajumuisha mambo mbalimbali yakiwemo uhuru wa wahariri kwa misingi ya kuzingatia usalama wa taifa, itumike kwa madhumuni halali, ikizingatia ufafanuzi wa wazi, misingi ya utawala bora, haki na weledi.
Tuna imani kubwa kupitia kongamano hili kwamba muswada wa sheria ya kufuta sheria ya usajili wa magazeti, wakala wa habari na vitabu namba 5 ya mwaka 1988 na marekebisho yake namba 8 ya mwaka 1997 na kutunga sheria ya huduma za habari na mambo yanayohusiana nayo yatapewa kipaumbele kinachostahiki kwa kuzingatia marekebisho yaliyomo ili hatua zinazofuata zitekelezwe kikamilifu. Mwisho, hatuna shaka Mheshimiwa Rais, kabisa kabisa sisi waandishi wa habari, na tuna imani na wewe kweli kweli, pamoja na safu nzima ya uongozi. Hatuna shaka yoyote kwamba ndani ya awamu hii nasisitiza, ya 8, chini ya uongozi mahiri wa rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, naamini tutafanikiwa. Ili nalizungumza polite, tutafanikiwa, wala tusiwe na wasiwasi wowote, wadau wa habari. Kabisa kabisa. Rais wetu pamoja na safu ya uongozi katika hadhira hii hadhira tuliyokuwa nayo imeonyesha uungwana ukiambatana na vitendo katika sekta zote za kijamii, kiuchumi na kisiasa, bila ya ajizi na ubaguzi, kwa sababu ajizi nyuma ya njaa kama tunavyofahamu. Viongozi wetu hawa wametafsiri kwa vitendo ahadi walizozitoa kwa wananchi, miongoni mwao tukiwemo sisi waandishi wa habari. Wamezingatia falsafa inayosema ada ya mja hunena, muungwana ni kitendo. Rais wetu ametenda, hakusema tu theoretically, hakusema tu kinadharia, ametenda na vitendo tumeviona, tumevishuhudia na tunaendelea kuvishuhudia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuendelee katika uchumi wetu, uchumi wa bluu na mambo mengine kama hayo. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, basi mimi niseme tu kwamba tunashukuru sana kwa mashirikiano ambayo unawaonesha wananchi, sisi wadau wa habari pamoja na sekta kadha wa kadha. Allah akupe subira, akupe uvumilivu, akupe uadilifu zaidi pamoja na safu ya uongozi. Na sisi Mheshimiwa Rais, wadau wa habari sote tuko nyuma yako na tutakwenda bega kwa bega katika kuona kwamba nchi yetu hii iko salama leo, kesho na kesho kutwa. Nakushukuruni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana mshauri katika vyombo vya habari na mwandishi mkongwe kakaangu Suleiman bin Seif. Mheshimiwa Rais, hivi sasa basi tutamkaribisha Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Mwita Maulid aje kukukaribisha na imani kwamba atazungumza machache, lakini Mheshimiwa Rais, kidogo tunakushukuru pia kwa mara nyingine tena kwa kuhudhuria hapa, na tumepata taarifa kwamba baadaye kidogo kutokana na majukumu basi utalazimika kuondoka, lakini kwa niaba ya kamati pamoja na wanahabari wote tuliopo hapa, basi tulikuwa tuna ombi moja kwamba kwa ruhusa yako Mheshimiwa, meza kuu tunaomba tubakie nao viongozi wetu wakiwemo makatibu wakuu, kwa sababu pepa hizi na mada hizi ambazo zimewasilishwa ni nzuri na zina mantiki, kwa sababu vyombo vya habari, waandishi wa habari ndio ambao wanatumia kalamu zao kwa ajili ya kuipaisha nchi, na wao ndio wanaweza wakaishusha nchi, lakini si waandishi wa Zanzibar ama wa Tanzania. Waandishi wa hapa wa Zanzibar na Tanzania kwa jumla wote ni waaminifu, na ndio maana basi katika mada aliyotoa mshauri wetu ameiwasilisha vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tuna ombi hilo kwa sababu tunaogopa ama tunachelea tusije tukabakia wanahabari watupu katika hili holi, ikawa ule ujumbe wetu utakuwa haukufika vizuri. Asante, hiyo imeniashiria tabasamu na kutikisa kichwa. Mimi nimelelewa na bibi na imani kwamba tumekubaliwa. Asante sana Mheshimiwa Rais. Lakini sasa naomba nimkaribishe sasa ndugu yangu, dada yangu, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Mwita Maulid aje kukukaribisha.
Na utupe zile nasaha zako. Lakini niwaombe wale ambao watakuwa wanataka kuchangia hii mada ambayo imewasilishwa muda mfupi uliopita, basi kutakuwa kuna watu maalum wanapita kwa ajili ya kukusanya yale majina. Asante sana.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi, ndugu Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Katibu Mkuu wetu kiongozi wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Naibu Katibu Mkuu wa ACT Wazalendo, pamoja na wanahabari wote, makatibu wakuu na mawaziri wote ambao mmehudhuria, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaykum. Na mimi naomba nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha tumeweza kufika hapa kuja kusikiliza na kuja kujifunza pia masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na tasnia ya habari. Mheshimiwa Rais, kabla sijaendelea, DJ wetu anapenda kuchomekea watu, anaposimama anaweka nyimbo. Na anapenda kuweka nyimbo ili watu wafahamu kwamba ndio nyimbo anayoipenda. Kwa hivyo nyimbo yangu ninayoipenda nafikiri Mheshimiwa Rais umeisikia. Lakini namshukuru sana kwa sababu ni nyimbo ambayo inahamasisha na inaleta matumaini kwa watoto ambao walikuwa wako katika mazingira magumu ya kupata elimu, na kupitia nyimbo hii Mheshimiwa Rais tumeweza kuwasaidia watoto wengi Zanzibar kupata elimu nikiwa kama mwanaharakati. Kwa hivyo naendelea kukushukuru na DJ Kulpara kwa kutambua wimbo wangu naupenda. Mheshimiwa Rais, kipekee nichukue fursa hii kwanza kukushukuru sana. Kukushukuru kwa kukubali ombi letu la kujumuika nasi katika kujadili masuala mazima ya vipi tutaiboresha sheria yetu ya habari ambayo kama ilivyokwisha kuzungumzwa awali ni sheria ambayo imepitia kwenye mchakato mrefu, lakini vile vile inaonyesha wazi ni sheria ambayo ina mahitaji mengi. Sasa hivi wanahabari wanahitaji vitu vingi ambavyo vinatakiwa viboreshwe ili tuweze kuendana na wakati tulionao. Lakini Mheshimiwa Rais, pia nishukuru sana viongozi wako wote ambao wameweza kuja kujumuika nasi katika kongamano letu hili muhimu. Mheshimiwa Rais, mimi niseme tu kwa kifupi kwamba wizara yetu kama ulivyoitamka ni Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo.
Letu hili muhimu. Mheshimiwa Rais, mimi niseme tu neno habari, Mheshimiwa Rais,
Kwa kifupi kwamba wizara yetu kama ulivyoitamka ni Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Neno habari, Mheshimiwa Rais, umeliweka mwanzo na naamini ulikuwa na maana yako kuliweka mwanzo. Inaonyesha wazi kwamba habari ni kitu muhimu katika taifa lolote, na kama mada ya kwanza ilivyotoka ni kitu ambacho kina historia ndefu toka kuumbwa kwa mwanadamu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi niseme tumejumuika hapa, lengo kubwa kwanza ni kuhakikisha Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo inatekeleza maagizo yako uliyoyatoa siku ambayo umetuapisha ya tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2021, na kwa kuonesha uthibitisho na msisitizo kwamba mimi na viongozi wenzangu wote tunatekeleza maagizo yako. Katika maagizo yale 13, hili lilikuwa ni agizo namba 11 kwamba ulitutaka viongozi wote wa serikali, watendaji wa ngazi zote za juu na za chini kuhakikisha tunawaweka karibu wanahabari ili tuweze kuhakikisha tunawapasha habari wananchi juu ya mafanikio na changamoto zilizokuwepo katika serikali yetu, lakini vile vile kuweza kuhakikisha na wao wanasaidia kwa namna moja au nyingine kuishauri serikali juu ya namna bora, vipi tuende, nini tufanye na kipi cha kuboresha. Mheshimiwa Rais, niseme tunakushukuru sana na nikuendelee kukuahidi kwamba maagizo yako tutaendelea kuyafanyia kazi mpaka tuone matunda ya maagizo hayo. Mheshimiwa Rais, niseme vile vile hivi juzi tu kama alivyosema wenzangu, umetoka kuzindua program kuu, program muhimu ya Sema na Rais Mwinyi. Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, tunachukua fursa hii kukupongeza sana kwa hatua kubwa uliofikia ya kuhakikisha unaeneza uwazi katika nchi yetu ya Zanzibar, lakini vile vile kuwapa uhuru wananchi wa Zanzibar kuweza kuwasilisha mapendekezo ya mafanikio na changamoto zilizokuwepo katika maeneo yao ili ziweze kuchukuliwa hatua kwa haraka na ziweze kufanywa kazi. Tunakushukuru sana na tunakupongeza sana. Mheshimiwa Rais, pia niseme kwa ufupi tu kwamba kupitia kongamano hili, Wizara yako ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tumeanza kuchukua jitihada mbalimbali za kuboresha tasnia ya habari nchini, ikiwemo kuliboresha shirika letu la utangazaji Zanzibar ZBC, ambapo tunatambua kwamba huu ndio mdomo mkuu wa serikali. Mheshimiwa Rais, naamini walio wengi ambao wanafuatilia wameona baadhi ya jitihada ambazo tunazichukua, lakini vile vile shukrani hizi na pongezi zije kwako Mheshimiwa kwa miongozo mizuri unayotupa ya kuendesha mashirika haya, lakini vile vile ya kuhakikisha tunasimamia tasnia ya habari ili iweze kuongozwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na utaratibu, lakini kwa kuzingatia maadili ya mwandishi wa habari. Mheshimiwa, mimi leo si msemaji sana, wewe ndio msemaji mkuu kwa sababu ndio mgeni wetu. Waandishi wamezungumza baadhi, akiwemo mwenyekiti wa kamati hii pamoja na mtoa mada wa kwanza, na wamezungumza mapendekezo mengi kwenye sheria. Mimi nataka niwaambie kwamba tumeyachukua na tutayafanyia kazi, na yale ambayo utakuja kutueleza wewe pia tutayachukua na tutayafanyia kazi. Lakini nataka niseme kitu kimoja. Wamezungumza vitu vingi kwamba wanataka kulindwa, wanataka kupewa favor, na wao wahakikishe kwamba na wajue kuna vyombo maalum vinawasimamia ili kuhakikisha tunakwenda kwa utaratibu na tusikiuke maadili ya habari na maadili ya Mzanzibari. Kwa hivyo ninatoa wito kwa waandishi wa habari wote kupitia wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, mwandishi yoyote atakayekwenda kinyume na miiko, silka, maadili ya habari, basi na yeye tutamchukulia hatua za kinidhamu na za kisheria ili tuweze kwenda vizuri, na vile vile tuhakikishe habari zetu zinatoka kwa usahihi. Kama mlivyokuwa wenyewe mmesema, Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri. Ni wajibu wetu wanahabari kuzitangaza kazi zake ndani na nje ya nchi, na si kuleta habari ambazo zitatoa uchochezi aidha baina ya vyama na vyama, aidha baina ya jinsia na jinsia, au ambazo zinaonesha ubaguzi kwa sababu tu waandishi mumeamua kuandika mlivyotaka. Nafahamu na naamini ni waandishi wema, na ndio maana tumeshirikiana kuliandaa kongamano hili, na tumpongeze sana, tumshukuru Mheshimiwa Rais ameitika wito, lakini vile vile tuwe tayari sasa kuweza kumsikiliza maelekezo yake na nini anaenda kutuambia, ili tuweze tukafanye kazi na tuweze kutoka na maazimio yaliyo mazuri. Tutakapokuja na mapendekezo ya sheria yasiwe ni mapendekezo yenye lawama, kwa sababu tayari tutakuwa tumeshirikisha wadau wengi. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, huu ni mchakato wa kwanza, tutaendelea na mchakato mwingine kushirikisha wadau, ikiwemo wadau wa sekta binafsi, na mambo yale yaliyozungumzwa hasa kuhusu maslahi ya wanahabari tumeyachukua na tutayafanyia kazi. Nimeanza kutembelea vituo mbalimbali vya serikali vya habari, lakini vile vile tutafanya ziara katika sekta binafsi kuweza kuona vyombo binafsi nao wanakumbana changamoto gani na wao wana mapendekezo gani, ili tuweze kuyafanyia kazi kwa pamoja. Tutapokuja na sheria yetu iwe ni sheria iliyoshiba na iliyojitosheleza. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, sasa naomba nichukue fursa hii kukukaribisha uweze kutuhutubia. Mheshimiwa Rais, asante sana.
Nilikuwa najiuliza nikisimama mimi utawekwa nyimbo gani? Haya, nimeisikia. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri mliopo, makatibu wakuu, wajumbe wa kamati ya maandalizi ya kongamano, wageni waalikwa, washiriki wa kongamano, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo kwenye kongamano mliloliandaa waandishi wa habari juu ya matumizi ya mawasiliano ya habari katika kuijenga Zanzibar mpya. Napenda nikupongezeni kwa uamuzi wenu wa busara wa kuliandaa kongamano hili muhimu kwa mustakabali wa nchi yetu. Kadhalika, natoa shukrani kwa kamati ya maandalizi kwa kunialika niwe mgeni rasmi katika hafla hii. Ndugu washiriki wa kongamano na ndugu wananchi, sekta ya habari ina umuhimu mkubwa katika kuchochea na kusukuma mbele kasi ya maendeleo ya nchi yoyote. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inathamini na kutambua mchango muhimu unaotolewa na vyombo vya habari katika kuleta maendeleo na kuimarisha ustawi wa jamii yetu. Umuhimu wa sekta hii katika nchi yoyote duniani umepelekea kufananishwa na muhimili wa nne wa dola. Zanzibar imekuwa na historia ndefu ya kuiendeleza sekta hii tokea kabla ya mapinduzi na ndani ya kipindi cha miaka 57 ya mapinduzi. Historia inaeleza kuwa tangu mwaka 1896 Zanzibar ilianza uchapaji wa magazeti wakati maeneo mengine ya nchi za Afrika Mashariki na Kati hawajafikiwa na huduma hiyo. Gazeti lililoitwa Msimulizi lilianza kuchapishwa hapa Zanzibar katika kipindi hicho na mengine mengi yalifuata baada ya hapo. Baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964, magazeti mengine kadhaa na majarida yakaongezeka na kuanza kuchapishwa hapa Zanzibar. Vile vile tuna historia ndefu ya uanzishwaji wa kituo cha redio tokea mwaka 1951 kwa kuanzishwa Sauti ya Unguja, ambayo pia iliimarishwa baada ya mapinduzi kwa mitambo mipya ya wakati huo na kupanua masafa ya usikivu wake. Kwa upande wa televisheni, Zanzibar imekuwa ya kwanza kuwa na televisheni ya rangi katika eneo la kusini mwa jangwa la Sahara baada ya kuanzishwa kituo cha televisheni ya Zanzibar mwaka 1974. Tokea kipindi hicho hadi hivi leo tumeshuhudia mafanikio makubwa ya sekta ya habari nchini kwa kuimarishwa kwa taasisi za habari, kuimarika kwa huduma za vyombo vya habari pamoja na kuongezeka taasisi za habari nchini zikiwemo za binafsi. Wakati wote huo, vyombo vya habari vimetoa mchango muhimu katika kuhamasisha na kuchochea maendeleo ya Zanzibar hadi hatua tuliyoifikia hivi sasa. Ndugu washiriki wa kongamano na ndugu wananchi, kama mnavyofahamu ni kwamba majukumu ya msingi ya vyombo vya habari ni kutoa taarifa za matukio mbalimbali, kuelimisha jamii na kuburudisha. Katika kuhakikisha kuwa wajibu huo unatekelezwa kwa ufanisi, serikali ina wajibu wa kuandaa mazingira bora ya kuviwezesha vyombo vya habari kutekeleza majukumu yake kwa kutunga sera na sheria zinazoongoza shughuli zao. Sheria kuu ya nchi ni katiba, ambapo katika ibara ya 18(2) ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 84 imefafanua haki ya wananchi kupata habari, na nukuu, kila raia anayo haki ya kupewa taarifa wakati wote kuhusu mafanikio mbalimbali na duniani kote ambayo ni muhimu kwa maisha na shughuli za wananchi na pia juu ya masuala muhimu ya jamii. Mwisho wa kunukuu. Kwa mnasaba wa nukuu hii, na kupongezeni kwa kuitisha kongamano hili la kuandaa mada zenye lengo la kutukumbusha viongozi wa serikali umuhimu wa kushirikiana na vyombo vya habari ili kueleza utekelezaji wa majukumu yetu pamoja na kubainisha kero mbalimbali zinazowakabili wananchi na namna tutakavyozipatia ufumbuzi. Hatua hiyo itawezesha wananchi kupata haki yao hiyo ya kikatiba kama nilivyoinukuu. Ndugu washiriki wa kongamano, na kuhimizeni kuzitumia vyema kalamu zenu kwenda sambamba na dhamira ya serikali ya awamu ya 8 ya kuimarisha amani, umoja na maridhiano ya Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, ikiwa ndiyo njia sahihi ya kupiga hatua za haraka za maendeleo. Wahimizeni wananchi kushirikiana na serikali na kufanya kazi kwa bidii. Wafanyabiashara walipe kodi Na sote tushirikiane kupiga vita rushwa, ufisadi, udhalilishaji wa watoto na kina mama pamoja na vitendo vyote vya uvunjifu wa sheria. Hayo ni baadhi ya majukumu muhimu ambayo wanahabari mnao mchango mahususi katika ujenzi wa Zanzibar mpya tunayoidhamiria. Ni matarajio yangu kuwa katika majadiliano yenu mtaweza kutoka na mikakati ya pamoja na mbinu zitakazoweza kutumika katika kuandaa namna bora ya utoaji wa taarifa kwa wananchi. Taarifa zitakazohusu utendaji wa taasisi za serikali kuhusiana na utekelezaji wa miradi mbalimbali kwa mujibu wa mipango mikuu ya serikali ikiwemo Dira ya Maendeleo ya 2020 hadi 2050, Ilani ya Uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 2025 pamoja na ahadi zilizotolewa wakati wa kampeni ya uchaguzi mkuu. Kadhalika, katika kongamano hili mtaweza kutoa maoni yenu ya kina na mapendekezo kuhusiana na sheria ya habari kwa serikali kwa lengo la kupata sheria ambayo itaweza kutumika kuimarisha zaidi sekta ya habari nchini na kuongeza mchango wake katika maendeleo ya nchi yetu. Mimi binafsi, miongoni mwa mambo niliyoyabaini katika kipindi hiki kifupi tokea kuchaguliwa kuwa rais wa Zanzibar ni changamoto nyingi zinazowakabili wananchi, na kwa bahati mbaya wanakosa sehemu ya kuziwasilisha changamoto hizo na kupata ufumbuzi wa haraka. Kwa muda mrefu tumeimarisha mifumo ya taarifa zetu kupeleka kwa wananchi, lakini kwa bahati mbaya hatuna mifumo madhubuti ya kupokea taarifa kutoka kwao. Kwa kulifahamu hilo, nimeanzisha mfumo maalumu wa mawasiliano ya wananchi ambao nimeuita Sema na Rais, niliouzindua Jumamosi iliyopita. Kama nilivyoeleza wakati wa uzinduzi, mfumo huu utakuwa wa kisasa wa mawasiliano baina ya wananchi na serikali. Kupitia programu hiyo, wananchi watatumia simu zao kueleza changamoto na kero zinazowakabili na kuwasilisha kwenye taasisi inayohusika na kupatiwa mrejesho. Ofisi yangu ndiyo inayosimamia mfumo huo, na kwa hivyo nitaweza kufuatilia mawasiliano haya na kufahamu jinsi changamoto hizo zinavyoshughulikiwa hatua kwa hatua. Ombi langu kwenu, muwaelimishe wananchi faida ya njia hiyo ya haraka ya kufikisha kero zao serikalini ili ziweze kushughulikiwa. Ndugu washiriki wa kongamano na ndugu wananchi, napenda nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa vyombo vya habari kwa namna mnavyotoa ushirikiano kwa serikali katika kuwapa taarifa mbalimbali wananchi. Mmefanya hivyo katika awamu zilizopita na mnaendelea kufanya hivyo. Lazima nikiri mbele ya hadhara hii kwamba mimi binafsi nimeridhishwa sana na ushirikiano wa karibu ninaoupata kutoka kwa wamiliki, wahariri, waandishi, watangazaji na wafanyakazi wengine wa vyombo mbalimbali vya habari vilivyopo nchini tangu serikali ya awamu ya 8 ilipoingia madarakani. Ushirikiano huo ni daraja muhimu kati ya serikali na wananchi. Navishukuru vyombo mbalimbali vya habari kwa namna mlivyotupa ushirikiano mkubwa katika kipindi cha kuelezea mafanikio ya utekelezaji wa mipango na ahadi za serikali katika siku 100 za kwanza tokea niingie madarakani. Kwa hakika tulipata ushirikiano mkubwa ambao umewezesha wananchi kufahamu mafanikio muhimu ambayo serikali imeyapata katika kipindi hicho cha kuwatumikia. Kadhalika, tunakupongezeni kwa kazi nzuri mlioifanya ya kuwaarifu wananchi hatua mbalimbali za tukio la msiba wa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar pamoja na wiki ya maombolezo yake. Mwenyezi Mungu ampe malazi mema peponi. Amin. Ni matumaini yangu kuwa hali hiyo ya ushirikiano itaendelea na kuwa bora zaidi kwa lengo la kusukuma mbele jitihada za serikali za kuwatumikia wananchi na kuwatatulia changamoto mbalimbali zinazowakabili. Napenda nikuahidini kuwa serikali itaendelea kutoa ushirikiano kwa vyombo vya habari ili muweze kutekeleza majukumu yenu kwa ufanisi zaidi. Natambua uwepo wa vitengo vya mawasiliano na habari vilivyomo katika wizara na taasisi zetu. Kwa muda mrefu mmekuwa na kilio cha kukosa ushirikiano baina yenu na vitengo hivyo.
Hali hiyo inapelekea kushindwa kutekeleza majukumu yenu ipasavyo. Nina imani kubwa kupitia kongamano hili mtajadili pia namna ya kuimarisha mashirikiano yetu. Nachukua nafasi hii kuwaagiza wakuu wa taasisi kukutana na maafisa habari na maafisa uhusiano waliopo katika taasisi zao na kuweka mikakati ya pamoja ya namna ya kufanikisha utoaji wa habari katika taasisi zao sambamba na kutatua changamoto zilizopo. Nitafurahi sana kuona ule utaratibu wa viongozi wa wizara kutoa taarifa zao za utekelezaji kwa vyombo vya habari unaanza mara moja. Ndugu washiriki wa kongamano na ndugu wananchi, pamoja na shukrani zangu kwa taasisi za habari na kukumbusheni wanahabari kufanya kazi zenu kwa weledi, kuwa wabunifu na wenye kuzingatia maadili ya kazi zenu. Uandishi wa habari ni taaluma muhimu inayosomewa na yenye maadili yake. Si kazi ya kufanywa na mtu yoyote anayejisikia awe mwandishi. Kwa hivyo, ni vyema taasisi zenu zikawa na uwezo wa kuwadhibiti watu wachache wanaoichafua tasnia ya habari kwa kuandika habari za uongo, yani fake news, au kukiuka maadili ya uandishi na sheria zinazosimamia vyombo vya habari. Hivyo, ni wajibu wa waandishi kujiendeleza kitaaluma na kuacha kufanya kazi kwa mazoea. Lazima kwenda sambamba na kasi ya maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano duniani. Waandishi wa kisasa wanapaswa kuwa na uwezo na weledi wa kuandika makala na habari mbalimbali juu ya masuala muhimu ya kitaalamu na kiufundi. Vile vile lazima muwe na uwezo mkubwa wa kufanya uchambuzi wa habari, hasa katika masuala muhimu ya maendeleo yetu. Tuondokane na utamaduni wa zamani ambapo kazi ya uandishi wa habari ilionekana zaidi kama ni kusubiri matukio na kuyaripoti kama yalivyotokea kwa jamii. Naweza kusema kwamba jukumu hili sasa linafanywa na wananchi wenyewe kupitia simu zao za mikononi. Nyinyi wataalamu wa kada hii lazima muende hatua nyingi mbele. Serikali itahakikisha inaandaa mazingira ya kuviwezesha vyombo vyetu vya habari kwenda na kasi hii kwa kuchukua hatua mbalimbali zikiwemo kuwajengea uwezo wa wafanyakazi wa sekta ya habari, kusimamia stahili zao mbalimbali, pamoja na kuimarisha upatikanaji wa vifaa vya kisasa vya kufanyia kazi kwa kadri hali ya uchumi wetu itakavyoruhusu. Ndugu washiriki wa kongamano na ndugu wananchi, naomba nimalizie hotuba yangu kwa kutoa shukrani zangu tena kwa kunialika katika kongamano hili la waandishi wa habari lenye lengo la kuhamasisha matumizi ya mawasiliano ya habari katika kuijenga Zanzibar mpya. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuyatekeleza kwa ufanisi yale yote tuliyokubaliana ili tuzidi kupiga hatua katika utekelezaji wa majukumu ya serikali ya kuwatumikia wananchi na kuimarisha ustawi wa maisha yao. Ndugu zangu waliotangulia kuzungumza, mmoja akiwemo Faruk Karim, alisema, aliniomba kwamba taarifa za uteuzi zifanyike mapema ili na nyinyi mpate nafasi kabla ya mitandao ya kijamii haijaeneza taarifa hizo. Mimi nimelipokea hili na ndio maana leo hii itabidi baada ya hapa niondoke kwa sababu kuna taarifa muhimu inakuja. Tuifanye mapema ili isije ikatoka jioni ikadakwa na vyombo vya vingine, mitandao ya kijamii. Lakini nakubaliana na wazo na ombi lililotolewa kwamba viongozi wa serikali hususan wale wanaohusika na sekta hii wabaki hapa hapa ili waweze kusikiliza yatakayozungumzwa. Nikutakieni mafanikio mema ya kongamano hili, na baada ya maelezo hayo sasa natamka rasmi kwamba kongamano hili la waandishi wa habari sasa limefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa nasaha zako na maelezo na maelekezo ambayo umetupa.
Na tunashukuru pia kwa kutukubalia ombi letu. Na kwa mara nyingine pia naomba nikushukuru tena Mheshimiwa Rais, na kwa vile unakwenda kuendelea na majukumu yako mengine, na kwa umuhimu wa siku hii ya leo na kongamano hili, basi tunakuomba Mheshimiwa Rais tupate picha ya pamoja kwa idhini yako. Na nawaona watu wa itifaki tayari wameanza kupanga viti kwa ajili ya kutuongoza. Naomba nitaje utaratibu wa picha ambazo tutakazopiga na Mheshimiwa Rais. Picha namba 1 itakuwa ni meza kuu. Picha namba 1 ni meza kuu. Picha namba 2 itakuwa meza kuu pamoja na waheshimiwa mawaziri na viongozi wa vyama vya siasa. Nimemwona Mheshimiwa Mazrui ambaye anawakilisha chama cha ACT. Asante sana. Na nimemuona kiranja mkuu Dr. Mabodi yuko meza kuu, kwa hiyo ndio maana nikatangulia kukutaja Mheshimiwa Mazrui kwa sababu anaingia moja kwa moja. Lakini picha namba 4 itakuwa, picha namba 3 itakuwa ni kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Picha namba 4 meza kuu na kamati ya maandalizi. Picha namba 5 itakuwa ni picha ya waandishi wa habari wakongwe au veterani wa vyombo mbalimbali vya habari. Mtakumbuka tulipofika niliwataja majina, lakini picha nyingine itakuwa ni meza kuu na viongozi wa vyombo vya habari vilivyopo hapa. Wote wale ambao tuliwapa ile taarifa ya awali, basi tunaomba jiandae. Mheshimiwa, kwa ruhusa yako naomba meza kuu kwa ajili ya kupiga picha. Namba 2 ni meza kuu na wakuu wa mikoa, meza kuu na mawaziri pamoja na viongozi. Mawaziri tunaomba. Waheshimiwa mawaziri. Asanteni sana waheshimiwa. Tunaomba sasa hivi tunaomba wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Wakimaliza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, tunaiomba kamati ya maandalizi wajiandae. Wakuu wa kamati ya maandalizi. Naam.
Tunaweza tukawachomeka chomeka hapo kidogo. Naibu mwanasheria mkuu pia yumo.
Asante kamati ya itifaki. Tunaomba mwanzo tulivyotaja kidogo kulikuwa na kutokuelewana, samahani, lakini tunawaomba sasa wakuu wa vyama vya siasa, naibu mwanasheria mkuu, Kamati ya maandalizi ijiandae, ikifuatiwa na waandishi wakongwe wa vyombo vya habari. Jamani, muosha naye huoshwa, na mimi naomba niende kwenye kamati ya maandalizi.
Jalia uhai na uzima kutuwezesha kukutana leo hapa katika mkutano wetu huu mfupi ambao nimekusudia kuzungumza na wananchi kupitia kwenu juu ya mambo ambayo tumeyafanya katika kipindi cha
Naomba waandishi wa habari wakongwe ambao tuliwataja, namwomba Bwana Salum Vuai, Bwana Martin Kabemba, Bishifa, Bwana Ali Saleh, Bwana Haji Ramadhani Babashola, Bwana Salim Said Salim, Bwana Abdallah Kitole, Bwana Othman Khamisi, Bi Mariam Hamdani, Bwana Abdallah Mitawi, Bwana Muhammad Suleiman Tol, Katibu Mtendaji Tume ya Utangazaji, Bwana Omar, Bwana Enzi Talib Abud.
siku 100 ya uongozi wangu. Pili, nikushukuruni nyinyi nyote kwa kuweza kufika hapa.
Tunawaomba sasa viongozi wa vyombo vya habari ambao wapo hapa kama tulivyowapa taarifa za awali, viongozi wa vyombo vya habari, hii itakuwa ndiyo picha yetu ya mwisho. Tunaomba wakati Mheshimiwa Rais atakapoondoka na tukiwa wale tutakaokuwa tunamshindikiza, basi tukimaliza tunaomba turudi ili tuweze kumaliza kazi yetu. Asante sana, asante sana Mheshimiwa Rais, asante sana. Allah akujalie kheri, baraka na neema.
Kuwa karibu na matukio ya kisiasa, burudani, michezo, habari za kitaifa na kimataifa na mengineo ya kufurahisha, subscribe Tanzanite TV kwenye YouTube channel.
Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Kuwa karibu na matukio ya kisiasa, burudani, michezo, habari za kitaifa na kimataifa na mengineo ya kufurahisha, subscribe Tanzanite TV kwenye YouTube channel.
Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Kuwa karibu.